إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإنه من يعش منكم يرى اختلافا كثيرا، وإياكم ومحدثات الأمور فإنها ضلالة، فمن يدرك ذلك منكم فعليه بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. رواه أبو داود والترمذي وغيرهما. عباد الله، Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama vile alivyokuwa akiwaamrisha kheri masahaba wake na umma wake, kadhalika alikuwa akiwatahadharisha kutokamana na shari. Na katika hadithi hii aliyoipokea sahaba al-Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaonya umma wake kwa jambo ambalo litatokea, hatuwezi kulikimbia kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala al-kauni. Fa innahu man ya'ish minkum yara ikhtilafan kathira. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba wake, yule atakayepewa umri mrefu kati yenu nyinyi atakutana na ikhtilaf nyingi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ikhtilafu hizo atakapokutana nazo, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa innaha dalala, basi mimi nawaonya kutokamana na yale mambo yaliyozuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika yaliyozuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutaja gonjwa kama hili la watu kukhtalifiana na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawaelekeza masahaba wake katika dawa ya gonjwa sugu la kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam, faman yudrik dhalika minkum فعليه بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. Basi yoyote kati yenu nyinyi atakayediriki wakati huo, na muhusia ashikamane na njia yangu na mwenendo wangu niliowafundisha Na kadhalika makhalifa waongofu aliowaongoza Allah subhanahu wa ta'ala katika haki wakaifuata. Na wanaokusudiwa hapa ni Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Addu 'alayha bin nawajidh. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza na kusema, ziumeni kwa magego. Tizama hapa akasema addu 'alayha, pamoja na kuwa mwanzo ametaja sunna yake na sunna ya makhalifa waongofu kwa sababu ni moja. Na hapa yatuonyesha UWAJIBU wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii dini, na kadhalika kufuata mfumo na ufahamu waliofahamu dini hii masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ra'sihim al-khulafa'i ar-rashidin, wakiwa juu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam makhalifa hawa waongofu. Ibadallah, uhakika huo ameuzungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake aliposema, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, yoyote atakayemuasi akamfanyia ukaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa yatosheleza kuwa anayefanya hivi aingie katika upotofu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaongeza na kusema wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Na waumini wa kwanza waliokusudiwa hapa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu ta'ala anhum. Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko huko katika upotofu alikoelekea, kwa sababu amefanya inadi baada ya kuijua haki asifuate. Kisha jaza yake wanuslihi jahannam, tutamuonjesha moto wa jahannam umchome kisawasawa siku ya Kiyama. Wasaat masira, na ni makazi mabaya yaliyoje kuingia ndani ya moto wa jahannam. Ibadallah, aya hii ni dalili ya wazi juu ya UWAJIBU wa kufuata njia ya waumini, na waumini wa kwanza wanaokusudiwa hapa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anayetaka uongofu ni wajibu juu yake kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyofahamu wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق. الله سبحانه وتعالى aeleza katika aya hii na mazungumzo haya waelekea Mayahudi na Manasara na wengineo katika kufar. Fa in amanu bimithli ma amantum bih, wakiamini hao kama mlivyoamini nyinyi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ihtadaw, basi hao watakuwa wameongoka. Na sisi pia twaingia hapa mimbabi aula, kuwa tukiutaka uongofu katika dini yetu ni lazima tuamini kama walivyoamini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in amanu Bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ili upate uongofu ni wajib katika kuifahamu Quran na kuzifahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe utatembea katika ufahamu wa hawa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimithli ma amantum bih. Na uwezi kuamini kama walivyoamini masahaba mpaka usome ujue walikuwaje masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukifuata kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Weka mbali utamaduni wako, weka mbali mazoea yako uliyozoea katika maisha yako. Tizama walikuwa vipi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini ya Allah, na wewe ujifananishe na wao ili uingie katika hao walioongoka. Ibadallah, jambo la kusikitisha ni kuwa wengi katika Waislamu leo, ma'al asafi shadid, lau kama utawaelekeza katika kurudi kuwaiga masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuifahamu dini kama walivyofahamu wao, wengi katika watu kukabili na kejeli na istihza. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumzia hawa tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Muislamu usije ukajifananisha na wao. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, ay as-sahaba, na wanapoambiwa wakapewa mawaidha na kuelekezwa, aminu kama amana an-nas, aminini kama walivyoamini watu. Na watu hapa wanaokusudiwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalu, wao walikuwa wakijibu, anu'minu kama amana as-sufaha, tuamini kama walivyoamini masafihi hawa walio na upungufu katika ufahamu na akili zao. Wakawatuhumu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uchache wa kufahamu, bali na kuwaita kuwa ni sufaha, ni masafihi. Allah subhanahu wa ta'ala akiwajibu watu hawa asema, ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Tanabahi, ukweli wa mambo sivyo hivyo, bali wao ndio sufaha, wao ndio waliotia nafsi zao katika upungufu wa akili. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun, lakini kwa sababu ya uchache wa ilmu na kwa sababu ya safaha waliokuwa nayo hawatambui kuwa wao ndio sifa hii wastahiki zaidi kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chunga ndugu yangu Muislamu, unapoelekezwa katika kurudi katika dini ya Allah, uifahamu hii dini kama walivyoifahamu masahaba. Usijaribu kufanya istihzaa na jambo hilo, kwa sababu utaingia katika kauli hii Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.